Kuwa na miundombinu bora ya kisasa ya usafiri na nyenzo muhimu sana katika kuimarisha uchumi wa ndani ya nchi na kuhimili ushindani wa nchi za nje katika nyenzo muhimu za kuimarisha uchumi wa nchi yetu. Kwa hivyo kuwa na kiwanja cha ndege kikubwa na chenye na cha kisasa ni kivutio kizuri sana kwa wageni wanaokuja hapa kwetu kwa shughuli mbalimbali za kijamii na za kiuchumi.
Dr. Shein ameyasema hayo katika ufunguzi wa jengo jipya la abiria na eneo la maegesho ya ndege katika kiwanja cha ndege cha kimataifa cha Abeid Amani Karume Terminal 3 Kiembe Samaki Unguja, ambapo viongozi kadhaa walihudhuria akiwemo makamu wa pili wa rais wa Zanzibar Balozi Seif Ali Iddi, waziri wa ulinzi na jeshi la kujenga taifa ambaye pia ni mgombea urais wa Zanzibar kupitia Chama cha Mapinduzi Dr. Hussein Ali Hassan Mwinyi na viongozi wengine na wananchi. Dr. Shein ameeleza kuwa katika sekta ya usafiri wa anga Zanzibar imepiga hatua kubwa kwa kuendeleza ubora wa miundombinu yake.
Katika sekta ya usafiri wa anga nchini tumepiga hatua kubwa sana kwa kuendeleza ubora wa miundombinu yake kama ambavyo mnajionea nyie wenyewe hivi leo, hasa hivi sasa ambapo Zanzibar tuna vituo vitatu, yani terminals tatu, terminal 1, 2 na 3.
Vile vile Rais Dr. Shein ameongeza kuwa viwanja vya ndege ni injini za maendeleo ya kiuchumi duniani. Amesema Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar awamu ya 7 kwa kutilia maanani umuhimu huo wa viwanja vya ndege katika maendeleo ya nchi imefanya jitihada mbalimbali za kuimarisha usafiri wa anga nchini.
Uongozi wa awamu ya 7 ya Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar imeendelea kwa juhudi kubwa zaidi kuimarisha zaidi miundombinu ya usafiri wa aina zote hapa nchini.
Aidha, Rais Dr. Shein ameeleza kuwa kufunguliwa kwa jengo hilo jipya la uwanja wa ndege huo ni miongoni mwa hatua za utekelezaji wa ilani ya Chama cha Mapinduzi ya uchaguzi mkuu wa mwaka 2015-2020. Rais Dr. Shein akatumia fursa hiyo kuipongeza kampuni ya ujenzi ya Beijing Construction Engineering Group BCEG ya Jamhuri ya Watu wa China.
Namuomba Mheshimiwa Balozi mdogo wa China anipelekee salamu zangu kwa viongozi wa Jamhuri ya Watu wa China, hasa kwa Mheshimiwa Xi Jinping, kwamba hatimaye kampuni ya BCEG na wasaidizi wote wamefanikisha kazi hii leo.
Dr. Shein pia amewasisitiza watendaji kuwa wazalendo, wawajibikaji, wenye ujuzi na bidii katika kazi zao za kuendesha uwanja huo. Naye waziri wa Ujenzi, Mawasiliano na Usafirishaji Dr. Sira Ubwa Mamboya amesema kukamilika kwa ujenzi wa jengo hilo kutaimarisha dira mpya kwa wananchi.
Uzinduzi huu unawezesha kupatikana kwa ajira mpya kwa wananchi wetu ambao zaidi ya wafanyakazi 300 wanatarajia kuajiriwa.
Waziri wa Fedha na Mipango Balozi Mohamed Ramia Abdiwawa amesema jengo hilo la aina yake litaongeza mapato kutokana na kuongezeka kwa wageni wanaoingia na kutoka nchini.
Kuwepo kwa huduma bora ni chachu ya kukusanya fedha zaidi ya masoko mapya ya utalii kuongezeka.
Mapema, Katibu Mkuu wa Wizara ya Ujenzi, Mawasiliano na Usafirishaji Mustafa Aboud Jumbe akaelezea uwezo wa jengo hilo kwa kuhudumia abiria.
Jengo hili ambalo umelizindua hivi karibuni lina ukubwa wa mita za mraba 25,000 ambalo litakuwa na uwezo wa kuhudumia abiria 1,600,000 kwa mwaka. Uwezo huo wa jengo hili litamudu ongezeko la wageni hasa watalii ambao wamekadiriwa na ilani ya uchaguzi ya CCM ya mwaka 2020 2025 kufikia 550,000.
Naye balozi mdogo wa Jamhuri ya Watu wa China anayefanya kazi zake Zanzibar, She Shau, ametoa pongezi kwa Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar chini ya uongozi wa Rais Dr. Shein kwa kukamilisha mradi huo.